Ndio maana nyumbani hakuna amani, mnapigana ngumi. Ndio maana kila mtu afanya kinaharibika. Ndio maana suluhisho la maisha yenu limeshindikana. Kila mmoja amejaribu kujikomboa, hakuna kujikomboa. Laiti mngejua yapasayo amani, laiti mngejua Bwana amani, mungeenda kwake. Sema amen. Maana Biblia inasema kwamba yeye ndiye aliamriwa na Mungu, yeye ndiye Mwokozi, Mwokozi wa wanadamu wote, yaani mfumbuaji wa shida zako. Yeye aliye na majibu ya tabu zako. Laiti ungejua kwamba Mungu amemtuma Mwokozi, yuko duniani leo, alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Alipokuwa katika mwili alitembea katikati ya watu, walimshuhudia, wakampapasa, wakamwita, akaitika. Walikula naye, walithibitisha uwezo wa Mungu. Huyu ndiye Mwokozi tunayemhubiri. Kila mwanadamu amgeukie, apige magoti, aseme Yesu, mimi nimekuja kwako. Yesu anasema njoo wote mliolemewa. Mmelemewa na nini? Inaweza kuwa ni migonjwa na magonjwa umelemewa, au nyumbani kila siku ni ngumi na mume wako mke wako, au umelemewa na kachasu, au umelemewa na mizigo yoyote, ukahaba, au umelemewa na ujambazi. Ulifikiri unapata mali, mwisho unawindwa, huna salama, kila wakati unaishi kwa kujificha. Wakati uliumbwa na nguvu na afya na akili timamu za kufanya kazi upate ujira halali, lakini sasa unaishi kwa hofu kama mnyama. Wakati leo wanyama wanafugwa, wewe unakimbia wanadamu. Kwa nini? Maisha uliodanganywa na shetani. Leo sikia, yupo Yesu, huwa anasema nao ni mzigo, na yeye ana uwezo wa kuondoa mizigo. Sema amen. Nilikuwa nahubiri mji mmoja huko Mbeya huko, jioni kama hii, nahubiri habari za mizigo Yesu anaitua. Alafu Yesu hana upendeleo, habagui dini ya mtu, wala angalii cheo cha mtu, wala angalii kwamba wewe ni maskini au ni tajiri, lakini kila mtu anayemwendea Yesu anakuta Yesu yupo, alafu amejaa uwezo. Hakuna chochote kinachomshinda. Hata kama kuna nguvu ya pepo, shetani, pepo jambazi. Unajua mjambazi ufikiri anafanya vitu, anaingiliwa na jitu linaitwa pepo jambazi, ili asiwe na huruma kwa watu, anyang'anye. Hata kwa mtu ambaye hata ana hela amnyang'anya, mnyonge. Ndio maana ile ni pepo kutoka kwa shetani. Huyo ni jambazi, anaitwa pepo jambazi. Lakini Yesu akilijia huwa linatimka, linahama. Haleluya! Wakati imezungumza yupo Yesu aliyeshinda, ambaye hakuna kinachomshinda ukimwamini. Dawa moja tu ndogo dhaifu ni kumwamini, au ndio siri pekee, kumwambia Yesu, nimeshindwa na dunia, nilifikiri najinufaisha au na starehe, kumbe nimechokoza matatizo. Leo nimegundua Yesu niponye. Yesu anakuja kwako. Haleluya! Anasema nisimama mlangoni, anabisha. Kama mtu akisikia sauti yangu inayoita, kama vile jioni leo Yesu anaita, anasema niko hapa, mwenye tabu aje, mwenye shida aje, aliyekata tamaa aje atiwe moyo, aliyevunjika moyo aje atiwe moyo, aliyefukuzwa aje akaribishwe kwake, aliyefika mwisho aje maisha yaendelee, aje kwa Yesu. Haleluya! Nilipomaliza nikasema nani anamtaka Yesu? Wakaja katika wale watu waliokuja, wakawepo vijana watano mabaunza kabisa, alafu wametokea kwenye migomba na huko. Ghafla nikaona watu wanashangaa kama vile kuwashtuka, alafu anasema wananyosha mkono, kumbe wanajulikana hao ni majambazi. Wamenyosha mikono wakuja mbele. Haleluya! Alafu mwisho tukamwita Yesu aitwaye Kristo.
Aliyetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akizunguka huko na huko akiponya na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Sema amen. Haleluya.